Zipo tafiti nyingi ambazo zinafanywa kwa ngazi tofauti kutoka kwa wasomi, lakini zipo pia taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya tafiti hizi ambazo lengo kubwa ni kutafuta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii ama masuala tofauti. Na tutafahamu pia kuhusiana na umuhimu wa kutumia tafiti zinazofanywa na wasomi na taasisi mbalimbali na namna pia zinavyoweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo viligusiwa na Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa kule Zanzibar wakati anatunukiwa shahada. Na kile ambacho tutajadili ni kwa namna gani hizi taasisi zimekuwa zikifanya kazi, na katika kulizungumzia hili na kufahamu kwa kina, tuko hapa na taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR, na tumetembelewa na mkurugenzi wa kuratibu na kukuza utafiti Dr. George Praygod. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Tunaye pia Dr. Charles Makasi ambaye naye ni mtafiti kutoka taasisi hii ya NIMR. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Na hapo baadaye pia tutaungana na miongoni mwa watafiti kutoka SUA na tutapata pia kusikia kutoka kwa maoni yao. Lakini kabla ya kuanza hapa, tujikumbushe kile ambacho Rais Samia Suluhu Hassan alichokieleza alipokuwa akitunukiwa shahada ya uzamivu ya heshima ya usimamizi wa utalii na masoko, na hii ilikuwa ni katika mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Yeye aliagiza uongozi wa chuo hicho cha SUZA kuhakikisha kuwa tafiti ambazo zinafanywa basi zinafanyiwa kazi.
Katika mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametunukiwa shahada ya uzamivu ya heshima ya usimamizi wa utalii na masoko na kuelezea namna Dr. Karume alivyochangia kuibua viongozi weledi na mahiri.
Aliyeniunda nikafanya yale nikafika leo yuko hapa. Kwa hiyo PhD hii pamoja na kwamba naidedicate kwa watu wote wanaofanya kazi kwenye sekta ya utalii, special dedication ni kwa bosi wangu Mheshimiwa Rais mstaafu Amani Abeid Karume. Ni chini ya uongozi wake ndio nimeweza kufanya yote yale.
Aidha, ameutaka uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kuhakikisha tafiti zinazofanywa na wanafunzi wa vyuo vikuu zinawekwa katika mfumo maalum ili ziweze kutumika katika kutatua changamoto mbalimbali.
Tumezoea kufanya tafiti pale watoto wetu wanapokwenda kufanya tafiti za kukamilisha masomo yao, lakini wakisha kufanya, akipata maksi zake, tafiti ziko kwenye shelves. Lakini kumbe kwenye tafiti zile kuna mambo ambayo vijana wetu wale wameyaona, wamerecommend au wameyaona kwamba si hayaendani na wakati huo, au wamerecommend mambo mengine mazuri. Niombe sana zile tafiti basi zitufikie watawala. Mfanye mpango wowote siku hizi kutumia hizi nani teknolojia zetu, mifumo ziwekwe kwenye mifumo, angalau zile mnazoziona ziko best.
Naye mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema chuo hicho kimepiga hatua kubwa katika kutoa wataalamu weledi ambao wanachangia kasi ya maendeleo ya Zanzibar.
Kitaendelea kuwa bora kwa kuandaa vijana kwa umahiri na wenye weledi kitaaluma, wenye uzalendo na raia wema watakaotoa mchango muhimu katika sekta mbalimbali za maendeleo pamoja na kuhimili ushindani katika soko la ajira.
Kwa upande wa wahitimu wa chuo hicho wamesema wakati umefika kwa wanafunzi kujikita zaidi katika ubunifu ili waweze kujiajiri.
Sisi tunaenda kuwa nuru kule tunakoenda, nuru kwa wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametusisitiza na sisi kama wanafunzi wahitimu tunayachukua na kwenda nayo kwenda kuyaishi huko.
Hivyo na wasikate tamaa, wasome kwa sababu tunaona hata Rais wa Tanzania ni mwanamke, kwamba tunaweza, na asilimia nyingi ya wanafunzi ambao tumehitimu katika State University of Zanzibar ni wanafunzi wa kike.
Katika mahafali haya jumla ya wanafunzi 2102 wamehitimu katika fani mbalimbali na ngazi tofauti ikiwemo ngazi ya astashahada, shahada, uzamili na uzamivu. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Taarifa yake Naima Haji. Na pengine tuanze hapa na hili ambalo Rais Samia Suluhu Hassan ameligusia, Na tufahamu pia kwa upande wenu NIMR na utafiti ambao umekuwa mkifanya ni kwa kiasi gani umekuwa ukitumika katika jamii. Karibu sana.
Asante sana. Kama unavyojua kwamba Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, yani NIMR, ni taasisi ambayo ni ya umma kwa maana imeanzishwa kwa sheria ya Bunge, na moja ya majukumu yake makubwa ni kufanya utafiti ili kujibu changamoto mbalimbali za afya. Lakini lingine ambalo linafuatana na hilo ni kusaidia kutafsiri yale majibu ambayo tunayapata ili katika lugha ambayo watunga sera wanaweza wakayafanyia kazi ili waweze kusaidia kuboresha sera, lakini kuboresha pia miongozo mbalimbali ambayo inalenga katika kuboresha matibabu lakini na huduma za kinga. Kwa hiyo kwa kipindi chote taasisi yetu imekuwa inahakikisha kwamba yale malengo yake makubwa yanafikiwa kama ambavyo imeagizwa na serikali. Kwa hiyo toka taasisi ianzishwe imejikita katika tafiti mbalimbali, lakini pia imefanya jukumu kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba tafiti hizo zinatafsiriwa na zinaboresha hali ya afya katika nchi yetu. Labda
Najaribu kuangalia kile ambacho amekizungumza Rais Samia Suluhu Hassan. Tafiti zimekuwa zinafanywa nyingi sana na miongoni mwa maeneo ambayo mmekuwa mkijikita kwenye tafiti zaidi hasa kuhusiana na kuleta majibu ya changamoto ambazo zinamkumba binadamu ni NIMR. Lakini pengine kile alichokizungumza ukiangalia sasa kwa ule mtazamo, mlengo wa jumla, ni kwa nini unadhani tafiti zimekuwa zinafanyika lakini kumekuwa kuna ugumu kama kwenye kuzitumia hivi na mwisho wa siku zinapakiwa na maji kwenye shelf?
ninakushukuru sana. Labda nilijibu hilo kiujumla wake kama ambavyo umesema. Labda sababu kubwa ni kwa sababu kunakosekana mifumo, kwamba tafiti zinapofanywa zinatakiwa ziwe katika mfumo ambayo wale ambao ni watunga sera wataweza kuona majibu yale ambayo yametolewa na tafiti na hatimaye kuweza kuyatumia. Kwa hiyo namna ambavyo zina ile mifumo ya kuzifanya zile tafiti zionekane na ziwe katika namna ambayo zinaeleweka, labda pengine ndio wakati fulani haipo ya kutosha. Lakini niseme hivi kwamba sisi kama Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu tumejitahidi kwa kuwa katika maeneo mengi ambayo tumekuwa tukifanyia kazi, maeneo yale majibu ya tafiti zile zimesaidia katika kuboresha hali za afya za Watanzania. Nataka nitoe tu mfano wa eneo kwa mfano la ugonjwa wa malaria ambao kama tunavyojua katika miaka ile ya 2000 hali ilikuwa ni mbaya. Kulikuwa na matatizo kwamba dawa ambazo zilikuwa zinatumika wakati ule, kama mnakumbuka, za chloroquine zilikuwa hazifanyi kazi vizuri, lakini taasisi yetu ikishirikiana na wadau wengine ilianza kufanya kazi ya kutafuta dawa mbadala ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na dawa ambayo ni bora na ambazo zitasaidia kutibu vizuri ugonjwa wa malaria. Na tafiti zile hatimaye zilifanikiwa kuleta dawa ambayo siku hizi tunaita
Dawa mseto.
dawa mseto ambayo tunajua inatumika sana na imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo la malaria nchini. Lakini pia tumeshiriki katika kufanya tafiti kutafuta njia za kukinga malaria. Kwa mfano, matumizi ya neti ambazo zina viuatilifu, hizi wanaita insecticide treated bed nets. Ni kazi kubwa ya kuzitengeneza zimefanyika na taasisi yetu, na tunaona matokeo yake ni kwamba hatimaye leo tuna nyenzo ambayo tunaweza tukaitumia ili kujikinga na mbu ambao wanaleta ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo unaona kwa kiasi kikubwa kazi ambazo zimefanywa na NIMR zimechangia pahali pakubwa kutatua matatizo ya afya nchini. Ugonjwa wa malaria tu ni moja ya maeneo ambayo nafikiri kwamba tumefanya vizuri sana.
Yapo pia maeneo mengine mengi ambayo mmeyafanyia kazi, pengine utupitishe Dr. Charles.
Ya maeneo mengine ambayo tumeyafanyia kazi ni pamoja na maeneo ya ukimwi na HIV na maeneo ya magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele. Kwa mfano upande wa ukimwi HIV, chimbuko la treatment ya advanced management, yani matibabu ya wagonjwa ambao wameenda stage mbaya ya ukimwi, Chimbuko lake ni NIMR ndio ambao tulianzisha hayo matibabu, kiasi kwamba tuligundua kwamba watu wanaokuja kwa ajili ya kuanza ARV mara zote wanakuja wamechoka, na wanapokuja kuanza zile ARV baada ya wiki kadhaa wanafariki kwa sababu wanakuja wamechoka.
Matibabu hayo ya
Kwa hiyo tafiti zetu zilijikita kwa ajili ya kuwa screen kwa sababu 50% wanafariki kutokana na uti wa mgongo wa kuvu, cryptococcal meningitis. Kwa hiyo tukajikita katika kuscreen wagonjwa wote ambao wanaanza ARV, na hiyo test ikiwa positive ya antigen wanaanzishiwa dawa kuvu fluconazole. Na kwa kufanya hivyo tulifanikiwa kukata vifo kwa asilimia karibu 30. Kitu hicho ambacho WHO vile vile iliadapt matokeo ya tafiti hizo na ikatengeneza guideline ya treatment ya advanced HIV ambayo inatumika dunia nzima. Lakini hapo hapo kwenye ukimwi vile vile matibabu ya kuvu meningitis yalikuwa yanafanyika kwa dawa inaitwa amphotericin B ambayo inachukua kama wiki 2. Ile dawa ni ya kwenye mshipa IV, inatakiwa uangalifu mkubwa. Mara zote wafanyakazi manesi wanatakiwa wawe around kwa yule mgonjwa, inasababisha shida kwenye mishipa. Lakini tukafanya research na tukagundua kwamba tunaweza tukakata ile dawa ikatumika muda mfupi na tukacombine na dawa zingine ambazo zinakuwa safer na zinakuwa za kula kwa mdomo tofauti na ile ya injectable. Na vile vile WHO wameadapt hiyo matokeo ya study ambayo tulifanya. Lakini upande wa magonjwa ambayo hayatiwi kipaumbele, kuna ishu ya minyoo tegu ya nguruwe. Minyoo tegu ya nguruwe imekuwa tatizo hasa kwa sehemu ambazo wanafuga nguruwe bila kuwafungia, wanawaacha tu kama kuku, asubuhi anaamka anaenda anajitafutia, anazurura, anarudi. Sehemu zile unakuta mojawapo ya tatizo kubwa la minyoo tegu ni linaita kifafa. Sasa unakuta vifafa sehemu hizo imekuwa kubwa. Sasa management yake ni ngumu. Ili kujua ana shida gani, inabidi kuchukua damu ambayo unatibu, unaangalia kwanza serology. Serology kuna antigen unaangalia, kuna antibody ambazo antibody antigen kwanza hazifanyiki kwenye maabara za kawaida za hospitali, inafanyika kwenye scientific lab. Scientific lab tunazo chache sana. Tunazo NIMR, labda KCRI, labda Ifakara Center, ndio watu ambao wanaweza kuwa na hizo aina za maabara. Na ukiangalia gharama yake ni karibu $50 kila test. Alafu akipatikana positive labda apelekwe kwa ajili ya kufanya CT scan hasa kichwani, kwa sababu kinacholeta kifafa ni kwamba yule mgonjwa ana minyoo tegu ya nguruwe kwenye kichwa, ndio inamfanya anapata kifafa. Sasa kumjua kwanza lazima uangalie serology and then baadaye akaangaliwe CT scan. CT scan ni karibu 200,000 300,000. Na ukitaka kwenda kumtibu inabidi uangalie wale wadudu wako wangapi na wako sehemu gani. Ukimpa tu dawa hivi hivi, kama wako kwenye mtiririko ule wa maji yale ya mgongo CSF, unamuua mgonjwa badala ya kumtibu. Kwa hiyo si ajabu umpeleke tena kwenye MRI ambayo nayo ni karibu 200,000. Wagonjwa wengi wale ni maskini, wanaishi maisha ya kawaida, hawawezi kuafford hicho. Kwa hiyo tuka design kipimo ambacho ni point of care screening, ambayo una prick damu na unakiweka pale, dakika chache kitakwambia mgonjwa huyu ana minyoo tegu ya nguruwe, and then baadaye labda ndio uchukue process za kumpeleka kwenye stage zinazofuatia. Sasa ile pricking Inaweza ikafanyika popote, kijijini, inaweza ikafanyika sehemu, huhitaji kwenda kwenye scientific lab. Kwa hiyo hiyo vile vile ni mojawapo ya tafiti ambazo tunafanya na zinakuwa na matokeo mazuri.
Mnafanya na zimekuwa na matokeo makubwa. Naam, shukrani sana. Sasa tulikuambia hapo awali kwamba tutakuwa na Alfred Polepole ambaye ni mtafiti kutoka kule SUA, na huyu ni mtafiti kutoka SUA na yeye amehusika sana kwenye utafiti wa panya wa Apopo ambao wanatumika kutatua matatizo mbalimbali katika jamii. Alfred, karibu sana. Na bila shaka unanipata vizuri Alfred. Pengine tunajadili hapa kuhusiana na matumizi ya hizi tafiti ambazo zimekuwa zikifanywa na umuhimu wake katika jamii, hasa kuepuka ile changamoto ya kufanya tafiti alafu tukawa tunazifungia kwenye maabara, wakati huo pia zinaacha kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Nini mchango wako katika hilo, lakini pia unadhani ni kwa namna gani tafiti hizi zina umuhimu mkubwa kiasi hicho ya kuziondoa kwenye shelf kule na kuzileta kwenye maisha ya kila siku zitumike?
Naona bado mtandao haujakaa vizuri sana, kwa hiyo sijakusikia ni nini kinaendelea.
Unanisikia vizuri hapo sasa hivi? Hapo unanisikia vizuri bado?
Nahisi nina shida kidogo ya mtandao hapa.
Tutarejea kwake Alfred Polepole, wakati huo pia tukisubiri kuona kama kila kitu kitakuwa sawa. Pengine turejee kwako, ulikuwa unazungumza hapa kuhusiana na tafiti mbalimbali ambazo mmezifanya na umegusia kuhusiana na mnyoo tegu na mambo mengine kama hayo, na kuna hili la matibabu ya magonjwa nyemelezi kwa wenye VVU. Mmekuwa pia mkifanya hizi tafiti, ufanisi wake ukoje?
Ufanisi ni mzuri na matokeo yake mengi ndio kama hayo ambayo nimesema yameshaingizwa mpaka kwenye curriculum za, I mean kwenye guideline za WHO, na vile vile tulifanikiwa kuwashawishi NASIP na wizara kwa ajili ya kuyaingiza kwenye guideline zetu sisi. Kwa hiyo kuna aina ni kama kuna taratibu ambazo zote zimetokana na research ambazo magonjwa ya nyemelezi mengi yanachekiwa ikiwemo kifua kikuu na mengine hasa kuvu ya uti wa mgongo kwa ajili ya wagonjwa ambao wameathirika. Yeah.
Na katika hilo kwenu ni rahisi ama ngumu kiasi gani katika swala zima la kuanza katika kufanya utafiti mpaka pale kufikia hatua ambapo utafiti ambao mmebaini mambo mbalimbali unaenda kufanya utatuzi katika jamii? Karibu Dokta.
Asante. Labda niseme hivi kwamba utafiti una hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza ni ile ya kuwa na wazo la kiutafiti, kwamba nina wazo au na tatizo ambalo lazima litatuliwe kwa utafiti. Hatua ya pili ni hatimaye ile wazo kuanza kulijibu kwa kufanya utafiti. Lakini hatua ya tatu ambayo ni ya muhimu ni kwamba yale matokeo ya utafiti lazima hatimaye yatolewe kwa watu, kwa jamii ya wanasayansi na watunga sera. Na sisi kama taifa, taasisi ya utafiti tunasisitiza kwamba lazima kila mtafiti aweze kuchapisha matokeo ya utafiti ili yaweze kuonwa kwanza na watafiti wenzake, wajue kwamba kuna kazi inaendelea, lakini iweze kufikia watunga sera, kwa sababu bila kuyachapisha yale matokeo watunga sera hawezi wakajua kwamba kuna kazi imefanywa. Kwa kuchapisha matokeo ya utafiti ni kitu ambacho tunakipa msisitizo mkubwa. Lakini tunaenda zaidi ya hapo, tunasema matokeo haya sio tu yachapishwe kwenye majarida ya kisayansi, lazima yatengenezwe kwa namna ambavyo lugha ambayo inaweza ikawafikia kwa uzuri zaidi watunga sera. Kwa tunatengeneza vitu ambavyo vinaitwa vijarida sera. Hivi ni namna ambavyo tunafupisha matokeo ya utafiti na kueleza namna ambavyo ule utafiti unaweza ukasaidia kubadilisha au kuboresha sera ambazo zipo ambazo zinahusu aidha matibabu ya magonjwa mbalimbali au namna ya kuyazuia. Kwa hiyo tunapokuwa tumefikia hapo sasa, tunaandaa mikutano na watunga sera na kuwaeleza kwamba haya ndio ambayo tumeyapata, na ni katika huo mwingiliano haya mambo basi tunaamini kwamba hatimaye tutakuwa na matumizi mazuri Ya majawabu ambayo tunayapata katika kufanya utafiti.
Tafiti zetu.
Yeah.
Tujaribu tena kuungana na mtafiti kutoka Chuo cha Kilimo Sokoine SUA. Polepole, kama unatupata, karibu.
Hello, habari ya asubuhi.
Salama kabisa, unatupata kwa sasa?
Ya, nakusikia kwa sasa.
Pengine tueleze swala hili la tafiti kufanywa na kuto kutumika kwa kiasi kikubwa, wewe ni unaona sababu hasa zinakuwa ni zipi? Kwa sababu watafiti wapo na wanafanya hizi tafiti, lakini sio kwa kiasi kikubwa tunashuhudia zikifanyiwa kazi za kutatua changamoto ndani ya jamii.
Sijakupata vizuri, naona bado na mwambu sana hapo. Sijakupata vizuri swali lako.
Nataka kufahamu unadhani ni kwa nini tafiti zinazofanywa na watafiti zimekuwa hazifanyiwi kazi kwa kiasi kikubwa?
Kwa nini tafiti zinazofanywa na watafiti zinakuwa
hazifanyiwi kazi kwa kiasi kikubwa?
Aha, okay. Nadhani changamoto hapo ni kutoka katika taasisi husika ama kama ni upande wa serikali, basi wamekuwa hawana mshikamano wa moja kwa moja na hizi taasisi ambazo zinafanya. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya taasisi za serikali pamoja na taasisi ambazo ziko tofauti na serikali moja kwa moja ambazo zinafanya tafiti mbalimbali, basi kuwe na ushirikiano kwa namna gani tafiti zinatakiwa zifanywe, na kwa siku baada ya kufanya tafiti yale matokeo yaweze kushirikishwa katika paneli zote mbili na hatimaye basi kufikia lengo hapa la kufanya hizo tafiti. Kwa hiyo kikubwa, tafiti zinakuwa hazifanyiwi kazi kwa sababu hakuna ushirikiano wa moja kwa moja kati ya taasisi binafsi na taasisi katika serikali. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na nguvu ya pamoja katika kuanza kufanya tafiti, na mwisho wa siku matokeo yanapopatikana basi tuweze kufanyia kazi zile tafiti kwa uhalisia.
Asante kwa hilo, naona pia watashughulikia ili tuweze kusikilizana kwa vizuri. Wakati tunataraji kurejea kwako na kufahamu zaidi kuhusiana na utafiti ambao umekuwa ukiufanya huwa popo na panya ambao wamekuwa wakitumika katika kutatua matatizo ya kijamii. Pengine
Na pengine tumalize naye kabisa. Utafiti wa panya ambao mnaufanya umekuwa ni rahisi kiasi gani kwa tafiti zenu kufanya kazi? Maana tunaziona na zinafanya kazi kwenye maradhi mbalimbali.
Naomba urudie kidogo swali lako, napata kwa shida sana.
Utafiti wa panya ambao mnaofanya umekuwa rahisi kiasi gani? Maana tunaziona tafiti zenu zikifanya kazi.
Aha. Okay. Utafiti tunaofanya haswa si utafiti wa kuhusiana na panya, lakini tunafanya tafiti mbalimbali kutatua changamoto zinazozikumba jamii kwa kutumia panya. Kwa hivyo tuna tafiti za aina tofauti tofauti. Kwa mfano, tuna tafiti ambayo inafanyika kwa namna gani panya ana uwezo wa kuingia katika majengo yaliyoporomoka na kufa. Sasa hii imekuwa ikifanyiwa kazi kwa muda mrefu, na sasa hatua ya tafiti hii ipo katika hatua za mwisho kabisa kuweza kuingia katika ufanyaji kazi halisi. Kwa hivyo basi naweza kusema tafiti ambazo zinafanywa na taasisi ya Apopo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikifanyiwa kazi kwa sababu kuna matokeo makubwa katika tafiti ambazo zimekwisha pita. Hivyo tunadhani hata tafiti hii ya kutumia panya kutafuta manusura katika majengo yaliyoporomoka basi nayo itafanikiwa. Na hii ni kwa sababu tumekuwa na ushirikiano mzuri na Chuo Kikuu cha Sokoine hapa Morogoro, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, lakini pia tumekuwa na ushirikiano mzuri na taasisi za kimataifa. Kwa hivyo kwa haya yote kwa pamoja inasaidia kuhakikisha kwamba tafiti ambazo zimefanyika zinafikia hatua ya mwisho na hatimaye kuleta matunda katika jamii ambayo.
Nini sasa tamanio lenu hasa kwenye kufanikisha hayo yote hivi karibuni?
Samahani.
Nasema nini tamanio lenu ili muweze kufanya kazi vizuri hasa kwenye tafiti hizo ambazo mnafanya?
Kwa kweli nahisi mtandao ni shida kwangu, sababu sikii kabisa.
Nataka kufahamu ni nini matamanio yenu hasa katika kufanikisha zaidi kile ambacho mmekuwa mkifanya. Naam, naona bado changamoto ya mtandao imekuwa ni kubwa, lakini kwa muktasari huu ambao ametujuza polepole, tunashukuru sana na pengine tutapata wasaa mwingine wa kuweza kuungana, lakini asante sana pia kwa kutenga muda kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Na pengine tuendelee hapa katika suala hilo la utafiti. Na awali tuligusia kuhusiana na hatua za utafiti, ukagusia kuhusiana na wazo kwamba wazo kwanza ndio linaanza alafu mengine yanafuata. Dr. Charles, kwa upande wa wazo ni kitu gani hasa ambacho kinaweza kumsaidia mtafiti kugundua labda hili wazo ndio linaweza likawa sahihi katika kutafuta kufanya utafiti?
Kuna sababu nyingi, kwa sababu hata katika mazingira unayoishi na fani unayofanya kazi ni rahisi kuona kwamba kuna shida katika engo fulani. Kwa mfano ukichukulia kama kifafa kinacholetwa na minyoo tegu, unaweza ukaona hatukuwa na wagonjwa wa vifafa wengi hivi wanaokuja kule mental clinic, lakini sasa unaanza kushangaa kila baada ya muda wagonjwa wanaongezeka. Unaanza kujiuliza wanaongezeka kwa sababu wameelimika, wanaongezeka kwa sababu wamekuwa wengi, inashindikana. Kwa hiyo inabidi ukishaona kuna mabadiliko kwenye trend ya hivyo, linaanza kuja wazo kwamba labda kwa mwezi napataga wagonjwa 5, sasa hivi wanakuja 20. What is happening? Ugonjwa wenyewe kwa mfano ni wa unyanyapaa. Watu mara zote wanajificha, maanake ukishaona wanakuja ujue wamezidiwa sana, maanake unyanyapaa umeisha. Sasa kwa namna hiyo, mazingira ya hayo mfano wake niliotoa, ndio unaanza kupata wazo kwamba ni kitu gani. Sasa wazo hilo ukishashirikisha na watafiti wenzio hapo mahali, ndio mnaanza kutengeneza namna ya kutoa jibu ya kitu ambacho mnakifikiria.
Ni lazima utafiti unaofanyika utoe jibu la changamoto ambayo jamii inapitia, ama tu utafiti unaweza ukafanyika na usitoe majawabu yoyote?
Inawezekana, vyote vinawezekana. Unaweza ukafanya utafiti na usipate jibu.
Sasa ninyi mmekuwa mnafanya tafiti ambazo zina mafanikio na tunayaona.
Ndio.
Taasisi ziko nyingi.
Ndio.
Nyinyi mnafaulu wapi? Toeni ili desa na wengine pengine tujifunze, hata wanafunzi sisi tujifunze. Ni kwa namna gani tafiti zenu zinaonekana zinafanikiwa na zinagusa watu? Kwa sababu ukitaja taasisi ambazo tafiti wanazofanya zinaonekana kwenye jamii ni za kuhesabu kama hivi Apopo, NIMR, yani kuna watu wachache, lakini zinazofanywa ni nyingi sana. Nyinyi mnafaulu wapi ama urahisi kwenu unakuwa wapi?
Kwanza tafiti zina aina nyingi. Design ziko tofauti tofauti. Sasa kuna design zingine zinaweza ziwe rahisi tu, labda za kuuliza maswali, za kufanyaje kama umemaliza. Lakini kuna design ambazo zina intervention, kama kwa mfano NIMR wamejikita kwenye baadhi ya taasisi ambazo ni kama experimental na Kwa vitendo zaidi.
Kwa vitendo zaidi.
Lakini kinacholeta mafanikio makubwa na hasa katika hatua ngumu ya kuingiza majibu kwenye sera huwa ni hatua ngumu sana. Kwa sababu lugha ya mtafiti wakati fulani inatofautiana na lugha za watu wengine.
Sera.
Na interest ya mtafiti mara zote akishachapisha kwenye majarida, yeye tayari Ameshamaliza.
Imeisha.
Kwa hiyo kunahitajika mtu katikati ambaye anaweza akawa na lugha nyepesi ya kutranslate zile results,
majibu
kuyafanya yawe marahisi kwa ajili ya jamii ambayo ina. Bahati nzuri tumefanikiwa katika hiyo area.
Mmewezaje?
Na naona Dr. George alikuwa na kitu cha kuongezea kabla hujaendelea.
Sure.
Nakushukuru sana. Kwa nataka niongezee kidogo hapo kama ambavyo amezungumza Dr. Makasi. Sisi kama taifa katika sekta ya afya tuna mwongozo ambao umetengenezwa ambao unaonyesha kwamba ni mambo gani ambayo ni ya muhimu yanahitaji kufanyiwa utafiti kama nchi. Kwa tunao. Kwa tunaufuata ule mwongozo. Mara nyingi ule mwongozo unapofuatwa unajibu mahitaji ya nchi. Kwa nini ule tunafanikiwa? Ni kwa sababu tunajikita kuhakikisha kwamba tafiti tunazofanya ziko ndani ya yale mambo ambayo yote tulikubaliana kwamba hayo ndio mambo makubwa ambayo yanahitaji yafanyiwe utafiti kama nchi. Kwa hiyo tunapoenda humu ambao tumekubaliana wote, basi tafiti zetu zinakuwa na matokeo ambayo ni mazuri na hatimaye zinasaidia kubadilisha sera. Lakini tunapofanya tafiti hatukai tu wenyewe tukafanya, kama ambavyo alisema daktari hapa kwamba tunaangalia pia ni tatizo gani sasa ambalo linahitaji utafiti. Lakini katika kufanya hivyo lazima tushirikishe wadau wakubwa. Tushirikishe Wizara ya Afya kwa mfano. Sababu tafiti tunazozifanya hatimaye lazima zipelekwe katika majibu yapelekwe Wizara ya Afya ili wakaangalie kama inaweza kupelekwa kwenye sera au kuboresha miongozo mbalimbali ya namna ya kutibu na kukinga magonjwa. Kwa lazima tuwashirikishe ili tunapozifanya sasa hatuko wenyewe, tuko nao, kwa sababu wao ndio wanajua kwamba ni mambo gani ambayo ni muhimu kama sekta ya afya iweze kuyapatia majibu. Lakini pia hatushirikishi wao wenyewe, tunashirikia pia na wananchi, kwa sababu wananchi, ili hatimaye miongozo mbalimbali inayotolewa iweze kufanya kazi, lazima wananchi washirikishwe. Kwa tunawashirikisha kwamba tuna matatizo haya ambayo tunataka tufanyie utafiti, nyinyi mnasemaje? Wanatupa mawazo na wanasema ni kweli, kama tungepata majibu ya jambo hili, hayo yangesaidia kuhakikisha kwamba matatizo yetu ya afya yanapungua. Kwa ni kwa kuwashirikisha wadau wa sekta mbalimbali pamoja na Wizara ya Afya. Hayo yanasaidia sana kuhakikisha kwamba yale ambayo hatimaye tunakuja kuja nayo hawi mageni, watu tayari wanayategemea na wanayangojea ili hatimaye waweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo hilo ndio jambo moja la muhimu ambalo sisi kama Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu tunalifanya ili kuhakikisha kwamba tafiti zetu zinaenda kujibu changamoto ambazo wanakabiliana nazo wananchi. Asante.
Naam, miongoni mwa mijadala mikubwa sana kuhusiana na masuala haya ya tafiti, umezungumza vyema kwamba kuna wakati watu wanabidi wafuate miongozo pia ili kuweza kufahamu, kwa sababu unaweza kuwa unafanya utafiti ambao pengine sio kipaumbele ama wanasema sio big deal kwa sasa hivi kwa miongozo hii ya kitaifa na nchi kiujumla. Tumezungumzia kwa taasisi hizi na miongozo hii, lakini kuna hii level ya kawaida ambayo hasa alikuwa anaigusia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pengine ugusie pia kwa wanafunzi ambao wapo wengi. Tanzania tuna vyuo vingi sana na tafiti zimekuwa ni nyingi sana. Mligusia umuhimu wa kuwepo kwa linki nzuri kati ya tafiti zinazofanywa na sera, lakini pia umekuja umeongeza pia jambo lingine la msingi kwamba pia kuangalia vipaumbele vya nchi kwa wakati huo ni nini, ni kwa namna gani hivi vinaweza kuungana kwa pamoja tukavi sandwich wanafunzi, tafiti wanazofanya, sera na hiyo linki nyingine uliotaja, ili walau sasa tafiti ziwe zinapatikana kirahisi, yani wanafunzi wanachokifanya serikali ikipate kirahisi kitoe majibu.
Ninafikiria yako mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukafanya ili kukawa na huo muunganiko mzuri kati ya tafiti zinazofanywa na wanafunzi ili ziweze kujibu yale masuala makubwa ya kisera. Nafikiria kwamba ni vizuri vile vipaumbele vya tafiti kama nchi katika sekta mbalimbali viweze pia kujulikana kwa wanafunzi, ili wanafunzi wajisikie ni fahari kujibu vipaumbele vya kitaifa ambavyo tunavyo katika utafiti, kwa sababu kama unavyojua kwamba rasilimali za fedha sio nyingi. Kwa hiyo nataka hata za wanafunzi zikiweza kuchangia kujibu vile vipaumbele vyetu tulivyo navyo itatusaidia sana. Kwa hiyo itajumuisha kwamba vyuo na vyuo vikuu viweze kuweka wazi kwamba jamani, katika sekta hii Hivi ndio vipaumbele vyetu, na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapofanya utafiti, zile tafiti zinachangia pale ambapo majibu makubwa ambayo yanatakiwa yapatikane ili kujibu majibu ya kisera. Lakini pia tafiti hizi zikifanyika ili ziweze kusaidia, lazima zitolewe kwa jumuiya ya wanachuo na zitolewe kwa jumuiya kubwa zaidi. Tunaita zifanyiwe dissemination. Kwa kama zitafanyika tu zitakuwa zimeandikwa kwenye zile ripoti za kiutafiti za wanafunzi, bado hiyo itakuwa haisaidii. Kwa wapewe kuwe na namna fulani ambavyo wanapata majukwaa ya kutoa majibu ya tafiti zao, ili wale ambao wanaweza kuzitumia wasikie na waweze kuzitumia. Lakini labda niseme jambo moja ambalo nahisi kwamba ni la muhimu. Sisi kama Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu tunao mpango au tumeshaanza kutengeneza mfumo wa kielektroniki, tuseme kama itakuwa ni kama kanzidata hivi, ambazo tafiti zote ambazo zinafanyika ziwe zile za NIMR, lakini zile ambazo zinatoka katika taasisi zingine lakini za afya zitawekwa humo, ili kila mtu ambaye anaweza kufikia ule mfumo aweze kujua kwamba tafiti gani ilifanyika, ilihusu nini, majibu nini. Tunafikiri kwamba kwa kufanya hivyo, hiyo itaboresha matumizi ya tafiti za afya nchini. Pengine sekta zingine zingaliweza kuwa na mfumo kama huo, ili hata zile za wanafunzi ziko katika mifumo ya kielektroniki, itakuwa ni rahisi watu wengine kuweza
Kuzifikia.
kuzifikia na kutumia matokeo ya tafiti hizo ambazo zimewekwa. Kwa nadhani hayo ni mambo ambayo kama tukiyafanya vizuri yanaweza yakasaidia kuhakikisha kwamba tafiti zinazofanywa haziishii tu kwenye mashelfu, lakini zinakuwa na athari chanya katika kujibu yale mambo makubwa ambayo tunayo kama nchi.
Sasa Dokta, kwa mengi kumbe kuna haja pia ya wanafunzi sasa wenyewe, maana na wao wamegusiwa kwa kiasi kikubwa kuacha kufanya tafiti kwa ajili ya kugraduate tu, sio?
Ya, kuna haja kubwa ya hivyo, lakini vile vile nafikiri kuna haja ya kuwaongezea training katika
Uwezo
Mafunzo haya.
nyanja za research.
utafiti.
Mara nyingi sisi utafiti kule chuoni unafanya tu ili upate maksi uondoke.
Watu wanafanya ili wa graduate
Kwa hiyo unakuta nafikiri vile vile vyuo ikiwezekana vinaweza viazime watafiti kwa ajili ya kuwanoa wanafunzi na kuwapa utamaduni wa namna ambavyo sisi tumejifunza kuingiza hivi vitu kwenye sera, kwa maana kwamba hata kabla hamjaanza utafiti, mnapokaa pamoja na wadau na watunga sera, wanakuwa wana habari kwamba kitu gani kinafanyika, na mnapokuwa mnatoa majibu kila baada ya kota au kila baada ya muda fulani, wanakuwa wanaufahamu kwamba hii kazi inaendaje.
wanafunzi.
Kwa hiyo hata mnapowapelekea majibu mara ya mwisho hawashangai tu kwamba haya majibu yanatoka wapi, hatukuwajua. Lakini kwa sababu mlikuwa nao on board kuanzia mnapoanza, basi unakuta ni rahisi kuchukua. Nafikiri mbinu kama hizo vile vile zinapaswa kupeleka kwa wanafunzi, kwa sababu ndio ambao vile vile tunawatarajia waje wawe watafiti badala yetu sisi tutakapotoka. Yeah.
Kwa baadaye. Haya bana. Amezungumza vyema sana ndugu zanguni. So unafanya tu utafiti mradi tu uvae joo.
Ni muhimu.
Maana nako huko inabidi tuwatazame. Unajua kama nchi, unajua mpaka rais kuzungumza vile manake ameona kuna kitu ambacho wanafunzi wanacho. Sasa sikuwa kama yule kijana ambaye alikuwa na trend juzi mitandaoni kwamba mtoto mwenyewe mimi baba ananitegemea amekula hasara. Sasa kama mama wa nchi anatazama na kuona vijana wana kitu cha muhimu, ni vyema tuendelee kufanya tafiti zenye tija na tukizilinganisha ama tukizihusianisha na miongozo ya kitaifa na sera ambayo itakuwa rahisi kuwafikia moja kwa moja wananchi. Pengine tukiwa tunamaliza kwa ufupi, pengine kama kuna chochote ambacho ni cha kushare kwa umma hasa kuhusiana na umuhimu wa hizi tafiti na msaada wake ama umuhimu wake kwa jamii.
Tukianzia kwako Dr. Charles, afu tusikia pia.
Mimi tu ambacho ningependa kushare ni sehemu tofauti ambazo tunafanya utafiti. Kuna wakati fulani tunakosa ushirikiano, aidha kutokana na labda information ambazo wanazipata ambazo ni wrong kuhusu utafiti, au Labda itikadi au namna ambavyo zinaendelea pale. Tunajitahidi sana kwa ajili ya kutoa elimu na kuelewesha na kufanyaje. Lakini vile vile nafikiri jamii tusaidiane, watuelewe kwamba tunafanya hivi kwa ajili ya taifa, tunafanya hivi kwa ajili ya wananchi wenzetu. Kwa hiyo wanapotusaidia kushirikiana nasi ni kama wanachangia kiasi kikubwa kwa ajili ya mafanikio ya tafiti ambazo tunafanya. Naam.
Naam, kwa upande wako Dr. Praygod.
Ninashukuru sana. Kwa kumalizia, ningeweza kusema kwamba kama ambavyo tumeweza kusema hapa kwamba tafiti ni muhimu sana katika kutatua matatizo mbalimbali tulionayo ya kiafya. Na labda nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wadau kuendelea kutuamini sisi kama Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu na kutoa ushirikiano ili tuweze kufanya kazi hii vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba hatimaye tunatoa majawabu yanayotakiwa ili kukabiliana na changamoto mbalimbali za afya ambazo tunazo. Nadhani hilo kwangu ndio lingekuwa kubwa kwa sasa hivi.
Naam, mimi nashukuru kwa kuwa nasi leo. Bila shaka tumekuwa na wasaa mzuri sana wa kujadili hasa kuhusiana na muhimu wa tafiti hizi na namna ambavyo zinaweza kuwa msaada mkubwa kwa jamii, kama vile ambavyo alizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kuona ni kwa namna gani tafiti zinaweza zikaondoshwa sasa kwenye kufanywa zikapangwa kwenye shelf kule, watu wakaenda tu kuchungulia chungulia wakati wa kufanya reference na kupambania joo. Unajua joo na yenyewe ni mziki kidogo. Sasa tukiachana na mambo ya kwenda kuzichungulia hizi tafiti wakati wa kupambania joo, ziwe na umuhimu pia kwa jamii. Niwashukuru sana kwa kuwa nasi leo.
Asante sana.
Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Naam, tunashukuru sana na tulikuwa hapa na Dr. George Praygod ambaye ni mkurugenzi wa kuratibu na kukuza utafiti kutoka NIMR pamoja na Dr. Charles Makasi ambaye ni mtafiti kutoka NIMR, taasisi hii ya utafiti wa magonjwa ya binadamu. Lakini awali tuliungana na mtafiti kutoka kule SUA ambaye ametafiti pia kuhusiana na panya ambao wametumika kutatua matatizo katika jamii, Alfred Polepole. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa. Tutarejea baada ya mapumziko.